Yes. Jj Lemayan, mjale jamaa wa mautamu. Nimerudi tena mara nyingine. Unajua mtazamaji, ni siku mingi hatujaonana, nimekaa karibu wiki mbili, wiki tatu hivi hatujapatana. Nadhani umeshangaa, unakuwa unashangaa nilienda pande gani. Bado niko naendelea kujaza kikapu yangu ya mautamu. Naangalia kikapu naona bado imepungua kidogo, naacha kwanza. Lakini sasa nilikuwa nangoja kwanza nijaze mautamu kidogo tu hivi ndio nilikuwa nachota kadogo pande hii narusha kwako. Nachota kingine kadogo pande hii mtazamaji na kurushia pande ya kwako. Sasa leo niko nimechota kautamu kidogo, niko na kautamu pande hii kidogo. Hebu kujeni karibu nyinyi wote wazazi wale wa jamaa washakuwa. Leo nataka kuwapea utamu ya nini? Wale majamaa wanajifanya tuseme mila. Unajua kuna watu wanasema mila, mwacha mila ni mtumwa, wengine wanasema ati mila zilizopitwa na wakati sijui. Hakuna mila imepitwa na wakati. Hebu karibini, chukua kiti hapo kando. Hebu ambia mwenzako achukue kiti hapo. Hayo mwingine. Haya, kaeni hapo. Kuna vile sijui ni technology ama ni masomo kwa wingi ama ni tunaweza sema ni kitu gani. Sijui ni kukosa akili ama ni kufuata pande za Western. Western wale watu wa jamaa wanakuanga weupe, wale wanakuanga na sura nyeupe hivi na nywele kubwa. Wale walileta mambo yao kutoka kule wakaleta Afrika. Wengi tumemeswa na hii watu. Hii wanajiita wazungu. Na tukasahau kwamba sisi ni Waafrika. Nasema nini mtazamaji? Wakati nasema kuhusu mila, kuna hii masomo si mbaya, masomo ni nzuri sana na masomo ni kitu ya maana sana, inaondoa ujinga duniani. Na kama hujasoma wacha ujinga, enda shule. Sawa? Najua nataka kunitusi. Aki, sasa nasema hivi, hii unajua kuna familia fulani unapata mtu ameenda amekaa, tuseme kama estate. Hatusemi kukaa estate ni mbaya. Hatusemi kukaa yani mahali popote pale umekaa ni mbaya, ni pazuri kabisa kulingana na uwezo ya mtu. Hata ukiwezekana hata upande juu mawinguni ukaishi kule ni vizuri zaidi, hata tunaweza furahia sana kama unakaa na uwezo. Najaribu kusema kuhusu mila, niko pale kwa mila. Utapata jamaa ametoka pale kwetu Kajiado. Ametoka pale kwetu Kajiado na akaenda akaishi pande za Runda ama Kileleshwa ama mahali popote pale. Na anapata mtoto. Ule mtoto anamsomesha na huko unasikianga wakiita Kisongo, watu yani maisha ya Kisongo, yani maisha ya kijuu. Ule mtoto hujamfunza mila yote ya Kimasai. Hujamfunza mila, hata lugha ya Kimasai kuongea inakuwa ni ngumu. Mtoto unajaribu kumuongelesha lugha ya Kimasai, anajaribu kueleza, ai, unasema nini? Unasema nini? Ango unasema nini? Sasa hii mila tumesahau na lugha ya kikwetu. Tunajaribu kuua lugha ya Kiafrika. Mbona tunaua lugha ya Kiafrika? Tusiue lugha ya Kiafrika. Unapata mtoto kutoka Ukambani, kutoka hapa Kikuyuni, kutoka Kisii. Hata unapata mtoto anasema ati amesahau na lugha ya mama. Mtazamaji, hey, hii mila lazima tudumishe mila. Unataka aje huyu mtoto mabatu umemweka kule, hata unafurahia akiongea Kizungu peke yake. Hatusemi Kizungu ni mbaya. Azungumze Kizungu kabisa. Azungumze hata Kijamani, azungumze hata Kichinese, azungumze hata Kikorea, hata Kiitaliano, haina shida, lakini lugha ya nyumbani. Unanisikiliza? Unanipata? Wewe naongea na wewe, umepeleka mtoto kule. Hata unaweka mtoto unafurahia anaongea Kiingereza, hata unasema mtoto wangu anaongea Kizungu. Kizungu ndio yake. Na wakati atakaporudi pale nyumbani, kumbuka siku moja hii dunia ni hautakuwa. Huyu mtoto atahitaji familia mahali ametoka kule, mahali wewe umelelewa. Ataongea lugha gani na babu yake? Jibu hiyo, sijibu. Ataongea lugha gani na shosho kule nyumbani, ya nyanya kule nyumbani? Atamuongelesha kitu gani? Wajomba zake nyumbani wataongea kitu gani? Kama anakuwa anasema, unasema nini yango? Nasema nini anti? Seriously? Hivi ndio tunaua lugha za Kiafrika. Na ni vizuri tujifunie lugha zetu za Kiafrika. Kama wewe ni Mgikuyu, kama wewe ni Mkamba, Mumaasai, Mkalenjin, Mwembu, lugha zote za Kikenya, tujifunie lugha zetu. Tusijivunie watoto ndio anaongea Kizungu, hiyo ni sawa, ni kawaida. Aongee Kizungu kabisa. Aongee Kiswahili safi. Lakini lugha ya kinyumbani isisahaulike tafadhali. Watoto wamekosa hata maadili, unapata hata ile heshima ilikuwa kitambo.
Unapata sisi, mimi nakumbuka enzi yetu tulikuwa tunacheza kama tunatoka shuleni, tupate na mzazi kwa barabara, tunasimama kando ya barabara, na kama ni mpira tunashika, tunakamata ile mpira tunakaa nayo kando. Wakati hii hata watoto unalea, umelea, yani tumelea watoto style fulani, hata mpira anacheza hata katikati ya mzee miguu kwa miguu, hata karibu hata angushe mzee. Unasikia anasema ati yeo nirushie pande hilo. Hivyo ndio tunaendelea, hapo ndio tunaelekea mtazamaji. Jiulize tu, hapo ndio tunaelekea. Hata wewe mwenyewe, wewe unanisikiliza, najua umeelewa vizuri. Na unataka mtoto wako ati akue kwa maadili mabaya, ukijua tu kabisa hana heshima. Juu kwa sababu gani? Tunajaribu kupoteza mila na mila za desturi na Kiafrika, yani na lugha za Kiafrika zinapotea. Yaani hatuoni maana ya kuwa Mwafrika tena. Na itafika mahali upate hata mtoto wako mwenyewe, hata ule umezaa kwa nyumba, hata kuheshimu. Ndio unaona hata heshima nyingi hata kwa wazazi, hata nadhani imeshaanza. Unapata mtoto anaambia mzazi yake, unaniambia kitu gani? Mimi wakati yetu hata singejibu, hata washa hata mzazi wangu. Jirani alikuwa na uwezo ya kunitwanga vizuri na kunileta nyumbani na kuniripoti, naitwa kuripoti, kunisema pale nyumbani, na ninanyorosha tena vizuri tena. Sasa hizi jaribu kugusa mtoto ya mtu, utapata mama amekuja amewaka, amekaa amekula pilipili 60. Baba naye kibahati mbaya atokea kuja aweke moto na mama ambiwe mtoto unajua nini? Unajua kama Lemayan ni kama aligonga mtoto yetu na ni kama alifanya, baba anakuja Hivyo ndio tunaishi. Wewe kama ungelelewa hivyo venye unataka kulea bila kufunzwa kimila na kufunzwa kuishi na watu, sasa ungekuwa unaishi namna gani? Najua nimeteta sana. Watazamaji, lakini tuangalie mambo ya hiyo sana sana. Usikue unaambiwa, hata wengine inafika mahali unaambiwa mtoto wako amefanya jambo fulani, unakana. Ndio maana tunapata hata maafa wengi watoto huku mitaani, unapata mtoto ameuliwa akiwa na miaka 15. Kwa sababu gani? Ile heshima hana. Mara nyingi unapata hata anabishana na polisi, anamwambia utafanya kitu gani? Amesahau polisi ni nani. Naye polisi tu kwa sababu pengine hata ni kisasi ya siku hizi, maybe anakasirika, anampiga risasi. Sasa tunapoteza. Sina shida na nyinyi, niko mzima na nawatakia kila wakati. Na msemanga utamu yangu narusha pande hiyo. Lazima niwajali, lazima niwajali na lazima niwajali. Na nitawazidi kuwajali. Simkuwe na wakati mwema. Subscribe kwa hiyo channel yangu, angalia hapo, finya kengele, finya hiyo red subscription na ushare zaidi. Tafadhali, tafadhali, utaonana wakati mwingine. Nawapenda tu bure na silipishi. Na kama umesikia kuna mtu nimelipisha kujia pesa yake narudishia. Asante sana, Mungu abariki. Amen.